Vote.
And Roads and Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has dismissed the one man, one vote, one shilling debate, saying those advocating for it were enemies of the unity of Kenya. Speaking in Isiolo North today, Murkomen said projects such as the 800 kilometers Nairobi-Moyale Road and the Lamu Port would not have been implemented. The CS said former president, the late Mwai Kibaki, had a grand dream for the development of marginalized areas.
Kusema one man, one vote, one kilometer, one word. Wacha niwaambie, wengi wetu wa Kenya wengi wanaongea habari hiyo hawaelewi hata ni nini. Mimi nikiwa na Senator Fatuma na kikuwa siku hizo tukiwa na Governor Sakaja, Governor Mutula, tukiwa pia na maseneta Aaron Cheruiyot, Senator Malala, siku hizo tulishikana wote tukasema sisi tunataka kuitwa Team Kenya. Wale wanasema ati oh, tuweke pesa mingi pale fulani tuache pande zingine. Hawa ni adui ya umoja wa taifa. Na mimi sina uoga kusema hivyo, kwa sababu kulikuwa na wengine hapo awali walikuwa wanazunguka wanasema ati kabila fulani haitakikani kwa kaunti fulani. Lakini saa hii tukisema tuweke pesa Isiolo, hatujasema tupatie Turkana, Borana peke yao. Isiolo iko na kabila zote za Kenya na kila Mkenya ako na haki kuja kuishi Isiolo.
Meanwhile, the government has committed